Niendelee kufanya muziki wangu mwenyewe na naomba baraka zenu. Kikweli wakalipokea very positive na wakaniambia basi haina shida, naomba tufuate process ambazo tumeziweka katika contract, wakati contract ambayo tulikuwa tuna sign sisi na wewe wakati kuja Harmonize, which is katika mkataba kuliwekwa kwamba nikitaka kuterminate contract natakiwa nilipe pesa za Kitanzania milioni 500, lakini pia na gharama za utengenezaji wa nyimbo wakati nyimbo zote ambazo zimetengenezwa nikiwa niko pale. So kiukweli sikuwa na hela, siwezi kusema uongo, sikuwa na hiyo milioni 500 ya kulipa. So nikauza baadhi ya asset zangu. Kuna sehemu nilikuwa najenga nyumba sio kama tatu, kabidi niziuze site. Kuna sehemu zingine nikauza. So tuko katika process hiyo ya kulipa, lakini nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu money is nothing. Naamini wale ni watu ambao wamenifanya mimi nikawa Harmonize. Sitaki kuona, yani nisingependa kuona kesho na kesho tunaingia katika migogoro, mara sio tunashtakiana, sio hivi na hivi, kwa sababu bro, hii ni dunia tu bro. Leo tuko hapa, kesho hatupo. Tukutane kesho, kesho kutwa tusalimiane. Huenda kulipa, nikifanikiwa kulipa zote itafanya kesho kesho kutwa basi hata tukikutana kuwe na peace, tuzungumze, tushirikiane kibiashara. Ndio nilichoona, mawazo yangu mafupi yameona hivyo. So nikaona is no issue, haitakiwi mara kupelekana huku na huku na huku. Yeah, kwa hiyo tukaliamua hivyo. Nadhani kwenye hicho kipengele kinasema nikilipa pesa hizo zote, na maana itakuwa nimenunua share zangu zote, ina maana naweza kutumia nyimbo zangu zote, na tupo katika process hiyo. Kuna amount ishafanyika tayari, yani iliyobaki ni ndogo sana, tutamalizia. Lakini nipa go ahead, mimi nitatumia nyimbo zangu zote ambazo nimezi record na Harmonize as Harmonize anaweza kufanya kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize personally. Yeah.
Noma sana.
Nimependa jinsi ambavyo unajua kujielezea. Ni moja kati ya step kubwa sana kwako. Kuna sisi pia kitani alikuwa anazungumzia kuhusiana na moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazuia pia wewe kutoka ni kuhusiana na jina la Harmonize. So ikabidi uwe brand Konde Gang. What about that? Ni kweli jina pia inabidi libaki katika management ya zamani au utaweza kulitumia?
No, no, no. Ndio maana nikasema kwamba kuna kipengele ambacho nikiwa katika mkataba kwamba nikishalipa hiyo amount, so naweza kutumia kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, na so far tushalipa. So far tushalipa, so kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, iwe jina, iwe sauti, iwe nini, wimbo, ni mali yangu. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba nilivyo approach na nikaomba baraka zao, walipokea very positive way kwa sababu wanaamini kabisa kwamba mimi naweza nikawa ni chanzo cha kufungua milango ya vijana wengine pia.